Habari, karibuni WikiElimu. Naitwa Dr. Emmanuel Someke. Leo nazungumza nawe kuhusu namna gani uweze kujenga mazoea ya udhibiti wa kudumu wa uzito. Kama tunavyofahamu kwamba unene kupita kiasi ni tatizo la kiafya kwa umma ulimwenguni kote. Maana ya uzito uliopitiliza ni kuwa na 10% hadi 19% zaidi ya uzito sahihi unaotakiwa kiafya. Wakati ambapo unene kupita kiasi ni kuwa na zaidi ya 20% ya uzito sahihi unaotakiwa kwa kadri ya urefu, kadri ya jinsia na ukubwa wa mifupa pia. Napenda nizungumze nawe mazoea kadhaa ambayo ukiyazingatia utajenga udhibiti wa kudumu kabisa wa uzito, ikiwemo kula vyakula vingi vya mimea kama vinavyolimwa. Hivi ni vyakula visivyokobolewa, vyakula vya wanga vyenye kiwango kikubwa cha nyuzinyuzi na vinilishe, lakini vyenye kiwango kidogo cha kalori na visivyokuwa na rehemu. Usiache kula kifungua kinywa. Chakula chenye mchanganyiko wa nafaka mbalimbali pamoja na matunda kinafaa sana. Kula milo miwili au mitatu kwa siku katika nyakati maalum, bila kula kitu chochote hata iwe karanga au matunda katikati ya milo. Kula taratibu, tumia muda kufurahia chakula chako. Kama unataka kitu fulani kitamu ili kukamilisha mlo wako, kula matunda. Tunza vyakula vyenye sukari kwa ajili ya wakati maalum tu na iwe mara moja moja sana. Usile katikati ya mlo au ukiwa umechelewa usiku. Kunywa maji mengi badala ya kunywa juisi au soda. Fanya mazoezi kila siku at least basi nusu saa mpaka dakika 60 au tembea hatua 10,000 kila siku. Epuka vitu vyenye madhara kama vile pombe, tumbaku, kafeini na madawa ya kulevya. Badala ya kuangalia TV au kukaa tu na kula, tafuta kitu fulani cha kufanya chenye manufaa. Soma kitabu, cheza pamoja na watoto au tembea. Mpendwa wa WikiElimu, ukiangalia kwa sasa watu wengi huhusisha katika mipango inayohamasisha siku hizi ya ulaji, vidonge, unga maalum au mimea inayoleta matokeo ya haraka ili tu kupunguza uzito. Baadhi ya hizi zinaweza kusaidia, lakini kwa muda mfupi tu. Ukweli wa kuhuzunisha ni kuwa isipokuwa tu kama watu wakifanya mabadiliko ya kudumu katika mitindo yao ya maisha na kuchagua vyakula vyenye afya kila siku. Asante kwa kunisikiliza. Kwa elimu zaidi tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com, lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tembelea pia peji zetu katika mitandao ya kijamii kujifunza zaidi. WikiElimu kwa elimu ya afya bora.